Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, hivi sasa tupo katika mwezi wa Dhulqaada. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetajirika, asiyehitaji msaada, aliye mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Tunamuomba atufikishe katika mwezi wa Dhul-Hijja. Sasa leo ndugu zangu, tunataka tuangalie fadhila na faida zinazopatikana katika huu mwezi wa Dhul-Hijja. Mwezi huu wa Dhul-Hijja, kwanza kabisa tunafundishwa kwamba anna Allaha aksama biha, Mwenyezi Mungu ameapia masiku 10 yake katika Qur'ani kupitia surati Al-Fajr pale aliposema baada ya bismillahir rahmanir rahim wal fajr wa layalin ashr. Anasema naapia kwa alfajiri na kwa masiku 10. Masiku 10 haya yanapatikana katika mwezi wa Dhul-Hijja, masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijja. Sasa kitendo cha Mwenyezi Mungu kuyapia masiku 10 haya ni kuonyesha, inaonyesha wazi kabisa kwamba haya masiku ni masiku ya kipekee, ni masiku ambayo yana thamani kubwa ndani yake. Hili ni jambo la kwanza kabisa. Jambo la pili, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kupitia hadithi aliyoisimulia Ibn Abbas na imepokelewa na Imamu Bukhari, alipotufundisha na katueleza kwamba ma min ayami al-amali salih ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayami al-ashr. Asema hakuna masiku ambayo matendo mema yanapendeza zaidi, anayapenda zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama matendo mema yanayofanyika katika masiku 10 ya mwanzo wa mwezi Dhul-Hijja. Qalu wala al-jihadu fi sabilillah, maswahaba wakauliza, ewe Mtume, ina maana kwa matendo haya yanayofanywa na malipo yake namna yalivyokuwa makubwa yanaweza kushinda yale malipo ambayo ya yule mtu aliyetoka jihadi katika njia ya Allah? Mtume akasema hata yule aliyetoka jihadi katika njia ya Allah malipo yake hayawezi kufikia malipo ya mtu atakayediriki masiku 10 ya mwezi Dhul-Hijja na akafanya matendo mema, isipokuwa yule ambaye atatoka jihadi katika njia ya Allah na ikawa hakurudi yeye wala mali yake, yani akafariki huko huko alipokwenda katika jihadi katika njia ya Allah. Kwa hiyo hapa tunapata kuona namna gani haya masiku yana uzito mkubwa, namna gani yana thamani kubwa katika hadithi hii. Jambo lingine ni kwamba kitendo cha kulipwa zaidi maradufu matendo mema, hii inaonyesha wazi kuwa haya masiku pia ni masiku ambayo yana faida, yana thamani na fadhila zake ni kubwa. Kitendo cha Mwenyezi Mungu kuongeza malipo zaidi pale mja anapofanya matendo mema, hii inaonyesha wazi kwamba haya masiku ni masiku ambayo yana faida nyingi sana. Jambo lingine, hadithi iliyosimuliwa na Abdullah ibn Umar, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayami a'zamu 'inda Allahi wala ahabbu ilayhi al-amalu salih fihinna min hadhihi al-ayami al-ashr faakthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna, anarudia tena, hakuna masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda zaidi matendo mema anayofanywa katika masiku hayo kama masiku 10 ya mwezi Dhul-Hijja. Lakini pia kutokana na hivyo, faakthiru, basi zidisheni minatahlil, katika kumtaja Mwenyezi Mungu, tahlili ile la ilaha illa Allah, watakbir na Allahu akbar, zidisheni kufanya hivi, kumtaja Mwenyezi Mungu, watahmid na alhamdulillah. Mtume anatuhimiza hivyo katika haya masiku. Jambo lingine ambalo ni zuri na lina fadhila na lina faida kubwa, tuzidishe sana kumtaja Mwenyezi Mungu kwa tahlil, kwa takbir na kwa tahmid, yani la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Alhamdulillah. Yani kama mtu alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu, basi hapa katika masiku haya amtaje zaidi na zaidi na zaidi, kwani hapa ndiyo pahala ambapo panachukua nafasi kubwa sana katika hili jambo na malipo yake ni makubwa sana. Hili ni jambo lingine ambalo linatuthibitishia na kutuonyesha kwamba haya masiku ni masiku ambayo yana faida na ni masiku ambayo ni ya kipekee. Lakini pia kuwepo kwa siku ya Arafa katika mwezi huu, katika mwezi huu Dhul-Hijja, hii inaonyesha wazi kuwa hii ni miongoni mwa fadhila nyingine tunayoipata, kwa sababu siku hii ya Arafa tunaambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashuka katika mchana wake, kwani kikawaida hushuka Mwenyezi Mungu katika mwisho wa theluthi ya usiku kila siku, lakini katika Arafa anashuka mchana wake, huku akitizama waja wake, akijifaharisha kwa malaika kwamba waoneni waja wangu, nimewaita kutoka sehemu mbalimbali, wameniitika. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika la. Mwenyezi Mungu anatizama waja wake namna walivyoitika wito wake, namna wanavoeleza, wanavoomba, wanavoeleza shida zao, naye yuko tayari kuwasaidia. Lakini katika siku hii pia ni siku ambayo mtu ambaye atadiriki siku hii ya Arafa akawa amefunga, kwa wale ambao watakuwa hawajajaliwa kufika katika viwanja hivyo vya Arafa, husamehewa mtu madhambi yake ya mwaka uliopita, lakini pia na madhambi yake ya mwaka unaokuja. Hii ni fadhila kubwa. Sasa ewe ndugu yangu Muislamu, kwa hapa tuliposema fadhila hizi tunazozipata, hatuna sababu yoyote ya kukwepa ama kutojitahidi kufanya matendo haya, kwani hizi ni fadhila ambazo kwanza kabisa hazimchukui mtu energy yake kubwa, hazichukui muda mwingi wa mtu. Kitendo cha kumtaja Mwenyezi Mungu wala huumii wala hutokwi na jasho wala hutumii nguvu kubwa. Unashindwa nini? Unaongea maneno mangapi ndugu yangu katika mazungumzo yako? Vipi ushindwe kutamka maneno haya mafupi tu, kwamba ushindwe tu kusema la ilaha illa Allah kwa khushui kabisa, ukimsabihi Mwenyezi Mungu, Allahu Akbar, ukimtukuza Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunakosaje muda wa kufanya jambo kama hili, kwa wakati tuna faida nyingi sana ambazo tunazipata? Jamani, fadhila ziko nyingi sana. Cha msingi ni katika haya machache tutosheke na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao tutajitahidi na tutafanya mambo mengi makubwa katika mwezi huu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.